Sauli alikuwa anategemea msaada, ametoa mpaka ofa, mtu atakayeweza kumuua Goliati ambaye alikuwa ni tishio. Leo anajitokeza mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kwenda kupigana hivyo vita, ili Biblia inasema kuondoa aibu ya Israeli. Amejitokeza, lakini Sauli huyo huyo akaanza kumkatisha tamaa ya kwamba hawezi kwenda kupigana vita. Lakini Daudi kwa sababu alijua anayemtumikia hakuweza kukatisha tamaa, akamwambia ya kwamba mimi niko tayari kwenda kuuawa, na kwa sababu namjua aliyeniokoa na simba au Mfilisti, lazima leo akaanguke. Usikatishwe tamaa, jifunze kuishi maisha ya kumwangalia Yesu. Ukimwangalia mwanadamu anaweza akakuacha muda wote, anaweza akaharibu muda wote. Daudi hakuangalia wanadamu. Ndio maana anasema ya kwamba yule aliyenisaidia nikamuua simba, nikamuua dubu, huyo ndiye atakayenisaidia. Kwa huyo ambaye mnamuogopa, kwa huyo ambaye mnasema ni mtaalamu wa vita, huyo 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 ninaye Bwana wa mabwana, lazima atanisaidia. Alienda kwa kumwangalia Yesu. Mtazame Yesu kwenye changamoto unazopitia. Usiangalie wanadamu. Wanadamu wakati mwingine hawana msaada. Wanadamu wakati mwingine hawana majibu. Usiangalie daktari kwamba daktari amebeba jibu la tatizo lako. Aliyebeba jibu la matatizo yako ni Yesu. Hivyo mtazama Yesu, na Biblia inasema yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wewe beba imani ya kumtazama yule anayesema inawezekana kwake. Usikate tamaa. Hata kama nakuona wewe ni masikini, leo jibu moja tu, usikate tamaa. Hata kama utukano usimangwe kama nini, lakini usikate tamaa. Nirudi asante sana kusema kumbuka, kuna wakati unaweza ukadharaulika sana kwa sababu ya muonekano wako, lakini dharau zao zisikufanye ukakata tamaa, kwa sababu wanapokuona wao sivyo Mungu anavyokuona. Dharau zilianzia kwa nani? Huyu kaka yake Daudi. Anamwambia, najua moyo wako wewe ni mtu wa kipofu, umeshuka ili utazame vita, umemwachana ni kondoo. Daudi anamwambia, kwani ni neno baya? Kwani ni neno gumu? Kwani nimekosa nini? Kwa kuanzia kaka yake alianza kumdharau Daudi, akijua kwamba Daudi kwa sababu ya kiburi chake amekuja nyikani ili aangalie vita, wakati hawajui, wakati amekuja wakati anadharau, hawajui kwamba wanayemdharau ndio amebeba ushindi wa Israeli. Wanayemdharau ndiye anakuja kuwafanya washangilie. Acha kudharau leo, lakini kesho wana majibu yako, lakini kesho watakuheshimu, lakini kesho watatambua uliyemwamini, watatambua Yesu uliyemwamini. Walimdharau Daudi mpaka kaka akamwambia, ondoka, nenda, nenda kachunge kondoo, unafanya nini hapo? Hawajui waliokuwa wanamfukuza ndiye alikuwa amebeba majibu juu ya taifa zima. Waliokuwa wanamdharau ndiye aliyekuwa anakuja kufuta aibu. Maana umesema atokezee mtu jamani, aondoe aibu ya taifa la Israeli. Hawakuweza kupata kwa sababu wote walikuwa wanamtazama Goliathi kwa jinsi ya kimwili, lakini akajitokeza mwanaume mmoja mdogo mdogo, Biblia inamuita mwekundu mwekundu, aliyekuwa anamjua Mungu, akambeba Yesu ili akafuta aibu. Kwa kuwa umembeba Yesu, lazima atafuta aibu kwenye maisha yako, atafuta aibu kwenye ndoa yako, atafuta aibu kwenye ukoo wenu, atafuta aibu hiyo. Ukimbeba Yesu lazima afute aibu. Daudi alimbeba Yesu akafuta aibu ya taifa zima. Mbebe kisawasawa, usimwache. Mbebe Yesu kwa uaminifu, usimwache. Hata kama wanakudharau leo, wamekuita majina mabaya leo, lakini usimwache Yesu, maana huyo ndiye ataondoa aibu, huyo ndiye atakayekuinua. Maana Bwana huwainua walio wanyonge kutoka chini na kuwapandisha juu. Huyo uliyembeba ndiye atakayekupandisha juu. Usimwache Yesu. Kanisa, usimwache Yesu. Hata kama ndugu atakutenga. Kumbuka upinzani kwa Daudi ulianzia kwa ndugu yake. Anamwambia, najua kiburi chako. Ukaenda kwa Sauli mwenyewe ambaye ni mfalme, ambaye wewe dogo bado Huwezi. Kilichomsaidia ni ile kwa sababu alimjua Mungu aliyemsaidia. Ilibidi amjenge kwanza mfalme, maana mfalme akishaimarika anaweza akaruhusu uende kupambana na Goliath. Akatoa shuhuda kwanza. Narudia tena, usije ukamwacha Yesu, usije ukamwacha Yesu, usikatishwe tamaa na kitu chochote kile. Hata kama ndugu ameinuka amekutenga ukoo mzima, Yesu hawezi kukutenga. Acha kutenge, acha kudharau, lakini Yesu anawakumbatia waliotengwa na familia. Ngoja nikwambie, Yusufu alitengwa tena akauzwa, wakapanga njama, hawakujua kwamba kesho baada ya miaka kadhaa ndio amebeba msaada wa familia na taifa zima. Acha kudharau leo, lakini kesho utapigiwa simu, utaambiwa dada, toa tamko juu ya familia. Utatoa tamko na hakuna atakayeweza kuliruka, maana wametambua nafasi yako. Usimwache Yesu. Narudia tena, usimwache Yesu. Usimwache Yesu mama. Usimwache Yesu. Ng'ang'anie. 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 Yeye ndo amebeba msaada wa maisha yako. Yeye ndo ana majibu ya matatizo yako. Usimwache Yesu. Usivunjike moyo. Usikatishwe tamaa na jambo lolote lile. Hata kama umesikia imetoka kwa kiongozi, hata kama umesikia imetoka kwa wazazi wako, usikate tamaa.